Tuanze na ligi kuu soka kandanda Tanzania bara VPL ambayo inatarajiwa kulindima. Ni mchezo wa JKT Tanzania dhidi ya Yanga, na Yanga watakuwa ugenini katika mchezo huo, ambapo JKT Tanzania watakuwa nyumbani katika dimba la Jamhuri jijini Dodoma kuweza kupiga mchezo huo majira saa 10 kamili za jioni. Hapa tumekutana na wasimamizi wa kituo wenyewe ambao ni chama cha soka cha mpira wa miguu Dodoma Dorefa, ambao wao kupitia kwa katibu wake Hamisi Kisoi ameweza kuzungumza maandalizi na namna ambavyo wamejipanga kuelekea katika mchezo huo, wakiwa wao ni waandaaji na wawakilishi wa bodi ya ligi katika sehemu ya maandalizi ya mchezo huo.
Ya JKT Tanzania na timu ya Young African. Kwa ujumla maandalizi yote yanakwenda vizuri, kwa maana timu tayari zimekwisha wasili, JKT wapo, Young African wapo. Lakini preparation kwa ajili ya uwanja zinaendelea vizuri kama mlivyojionea hapa, kuna umwagiliaji wa uwanja ili usiwe mgumu sana, ili uweze kuruhusu mpira kuweza kuchezwa. Lakini kubwa zaidi, kama msimamizi wa kituo tayari tumekwisha panga viingilio vya mchezo huo kwa kushirikiana na timu mwenyeji kwa maana ya JKT Tanzania, na viingilio vitakuwa shilingi 5,000 kwa mzunguko, shilingi 10,000 ni VIP B, shilingi 15,000 VIP A na shilingi 20,000 ni VVIP. Kwa wale mnaofahamu uwanja wa Jamhuri kwamba tunapozungumza VVIP ni sehemu hii ya jukwaa kubwa ambapo mbele yake huwa wanakaa viongozi kwa upande wa nyuma. VIP A ni sehemu ya kulia na kushoto yenye viti vya plastiki. VIP B ni sehemu ya kimvulini kwa maana ya kulia na kushoto tena mwa jukwaa kubwa, lakini sehemu ambayo ina kimvuli cha bati, na mzunguko ni maeneo yote yanayokuwa yamebakia uwanjani ambayo hayajaezekwa kwa bati. Kwa hiyo hivyo ndivyo viingilio vyetu kwa ajili ya mchezo kati ya JKT na Yanga. Tunakiri kuna kipindi yanatokea makosa ambayo yana mwisho wa siku, lakini tunarudishiwa lawama wasimamizi wa kituo au chama cha mpira. Kama nilivyoweza kusema kwamba viingilio hivi tumekaa chini kwa niaba ya bodi ya ligi, chama cha mpira wa miguu mkoa wa Dodoma, na mimi ambaye ndio msimamizi wa kituo na wenzetu mwenyeji wa mchezo huu ambao katika mapato yeye huwa anapata 60% ya mgao wote. Kwa hiyo huwa kuna vitu ambavyo tunapanga kwa pamoja. Sasa ukikuta mmoja hajatekeleza majukumu yake, huwa inapelekea watu kushindwa kufanya majukumu ndani ya muda. Tumeyaona makosa yaliyojitokeza kati ya mchezo wa Dodoma Jiji na Simba, na tutajirekebisha kwa sababu kama ikumbukwe katika mchezo wa Simba na JKT tuliweza kufanya kila kitu kienda vizuri. Tulianza kuuza tiketi saa 12 asubuhi.
Kuzungumza hapo ni Hamisi Kisoi, katibu wa chama cha soka cha mkoa wa Dodoma Dorefa, lakini pia ndiye ambaye msimamizi wa kituo. Kituo hicho ni kituo cha Jamhuri, ambapo ndipo mahali mchezo huo wa ligi kuu soka Tanzania bara VPL utakwenda kupigwa hapo katika dimba hilo. Kiujumla tutazame mchezo huu wenyewe. JKT Tanzania wao wanataka kujitengeneza katika nafasi nzuri ya kutokushuka daraja, wakati huo Yanga wao wanaamini bado wapo kwenye ndoto za kupigania ubingwa.
Ya, wote wapo kwenye mazingira ya kupambana. Unajua Yanga wanapambania kile ambacho wanatafsiri wanaweza wakakipata, na pia JKT wanapambana kutoka kule ambapo wanaamini hawastahili kuwepo kwa maana ya nafasi za chini katika kushuka daraja, lakini Yanga wao wanataka kusogea zaidi kwa maana kupunguza wigo wa alama wa aliyekuwa juu yao kwa maana ya Simba, ili kuweza kutengeneza muunganiko mzuri wa kile ambacho wao wanakitafsiri kwa maana ya kuhitaji ubingwa kwa msimu wa 2020 na 2020-2021. Changamoto kubwa ni kwamba ni mchezo ambao unaenda kuzikutanisha timu ambazo kila mtu anahitaji alama tatu ili aweze kupata ule msingi wa anachokiamini. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kinaenda kupelekea mazingira ya mchezo kutokuwa ya upande mmoja, na ukizingatia kumbukumbu Yanga hawana kumbukumbu nzuri ya dimba la Jamhuri.
Na Jamhuri msimu uliopita
Unaweza kukumbuka msimu uliopita walifungwa moja bao zuri sana, si tu kufungwa bali kufungwa moja bao zuri katika mchezo. Kwa hiyo maana yake, na ukizingatia mazingira ya mchezo uliopita kwa maana wa Dar es Salaam kwa Mkapa bao 1-0, mazingira ya mchezo unaona kabisa bado pia JKT Tanzania walikuwa na nafasi ya kucheza.
mchezo wa raundi ya kwanza ilikuwa ni 1-1.
Ukiangalia mazingira ya mchezo namna ambavyo yalikuwa, unaona kabisa kulikuwa kuna uwezo wa JKT pia kupata matokeo kimsingi zaidi, lakini tofauti kubwa Na kitu ambacho nakumbuka kama Yanga alifunga Yanga ya hapa Dodoma moja, nikajua Dar es Salaam.
Raundi ya kwanza ya hapa Dodoma. Hapa Dodoma ni 1-1. Ile nyingine Yanga alishinda 1. Hapana.
Sasa raundi yao ndio maana raundi ya kwanza bao anafunga Deus Kaseke msimu
Raundi nitaka kusema kwamba msimu uliopita. Msimu uliopita.
itakuwa hiyo msimu uliopita, kwa maana aha, hapo sasa umeniweka sawa. Msimu uliopita mchezo ambao amecheza Jamhuri ilikamilika kwa bao 1-1 na JKT wakifunga moja bao zuri sana. Lakini msimu huu mchezo wa kwanza bao 1-0 bao la Deus Kaseke. Kwa hiyo na mchezo wa marejeano kwa maana ya kesho JKT wanaingia kwanza, wana kumbukumbu ya kutokupoteza mchezo wao uliopita wakiwa katika ardhi ya Jamhuri, lakini wana kumbukumbu pia ya kucheza vizuri katika mchezo uliopita dhidi ya Yanga ambao walipoteza kwa bao 1-0. Kwa hiyo bado wana uwezo wa kucheza vizuri hata katika mchezo, ukizingatia wana pressure kubwa ya kuhitaji matokeo zaidi katika mchezo huo. Kwa hiyo ndio maana mazingira ya mchezo pia yanatajwa yatakuwa magumu kimsingi kulingana na namna ambavyo hali ilivyo kwa timu zote mbili.
Kwa namna ambavyo hali ilivyo kwa timu zote mbili, tumesikia maandalizi, viingilio kwa ujumla. Michezo hii mara nyingi ikija mikoani huwa inabeba sana idadi kubwa ya mashabiki, na licha ya kubeba idadi hiyo kumekuwa na changamoto mbalimbali ambazo zimekuwa zikitokeza hususan katika masuala mazima ya tiketi, lakini uingiaji wa uwanjani wakati mwingine unakuta vurugu zipo nyingi sana pale, mwisho wa siku kwa hata linapigika la hatari sana pale. Na ukiangalia michezo ya JKT mara nyingi ndio nimeshuhudia ugumu huo ukijitokeza, kwa sababu wanaokwenda kusimamia pale getini ni wao wenyewe JKT.
Yeah, JKT ndo kila mtu ana, yani sio wao wenyewe, hata akicheza DFC wao wenyewe ndio wanasimamia, lakini usimamizi labda utakao kuwa kwa DFC au vilabu vingine vyote utakuwa tofauti na JKT, kwa sababu JKT wao ni wana wazifa tofauti na baadhi ya vilabu vingine. Kwa wanavyoenda wao, labda ile taswira na ule mamlaka ambao wako nayo, labda ndo watu wanafika mbali zaidi kuona labda yale yanatokea, lakini changamoto hizo huwa zipo katika mchezo wote ambao huwa mara nyingi ambao unahusisha Simba na Yanga wanapokuwa katika viwanja tofauti na Dar es Salaam, huwa mambo hayo yanajitokeza kwa sababu kwanza wale ndio utambulisho wa mpira wa nchi, na wanapoenda katika mkoa wote huwa unaweza ukasema watu wanaitafsiri huenda ni kama sikukuu kwa siku hiyo ya kimpira katika eneo hilo. Kwa hiyo maana yake mashabiki wanakuwa wengi, yani inakuwa inachukua tafsiri pana sana. Kwa hiyo changamoto hizo zinatokea, hata ukizingatia mara ya mwisho timu kubwa kwa baina ya Simba na Yanga kutembelea hapa Dodoma ilikuwa ni Simba ambapo walicheza na DFC wakawafunga bao 2-1. Ukirejea mazingira ya mchezo ule namna ambavyo alikuwa yanatosha kabisa kukupa picha kwa maana ya changamoto ambazo hizo ambazo zimeendelea kuzungumzwa nazo pia ziliweza kutokea kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo hayo mambo yapo na huwa yanahitaji kupambaniwa kwa kiasi kikubwa ili kuweza kutengeneza mazingira mazuri ya watu kuingia na kwenda kukifurahia kile ambacho wanaenda kukitazama.
Yanga wao mpaka sasa hivi wana alama 58, michezo 28. Ni mchezo wa 29, wakati JKT Tanzania wao michezo 29, utakuwa ni mchezo wa 30, umekusanya alama 33 katika michezo hiyo yote, wakiwa wameshika nafasi ya 14.
Shughuli ipo.
Shughuli ipo kubwa sana. Hapa JKT Tanzania wasiposhinda mambo bado ni magumu, kwa sababu hapa namuona Kagera kishaanza kupapaa pamoja na Mtibwa.
Wenzao wa chini Mtibwa naye kachomoka huko.
Mtibwa ana 34 sasa hivi, kwa hiyo anaweza kaachwa JKT hapa.
Na ukiangalia kuna mmoja tayari rasmi akashuka.
Mwadui.